Tabia za binadamu zinaonekana kwa pua. Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua kuhusu pua na ujue tabia za binadamu zinaonekana kwa pua. Binadamu ni kiumbe cha maajabu. Kila kitu ambaye iko kwa pati ya binadamu iko na sababu. Kuna zingine ambazo ziko na power tena zinaletea binadamu baraka kwa maisha yake, na pia kuna zingine ambayo zinaonyesha tabia zake. Kila mtu ana saizi ya pua yake na tabia zake zinaonekana kwa hiyo pua yake. Tuko na saizi ya pua nyingi sana, lakini leo tumefanya utafiti ya pua tano peke yake. Sijui kama yako iko hapo. Basi kama yako haiko hapo, unaweza comment hapo chini, mimi nitakwambia yako inaonyesha maisha gani. Sasa ingine tuko na pua refu zaidi. Wengine wale wenye wako na pua refu, hiyo pua ni ya uwerevu. Wenye wako na pua refu mara nyingi ni watu werevu sana, tena wakifanya mambo zao wanafanya very straightforward. Halafu ya pili tuko na pua nono. Watu wenye wako na pua nono ni watu wa vita, wanapenda kubishana kila mahali, kila wakati wanabishana, hakuna chochote utasema imtokelee vizuri. Alafu ya tatu tuko na pua nyembamba. Watu wenye wako na pua nyembamba ni watu wa kelele sana, anatamka kidogo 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 kila wakati, hana uhuru kwa nyumba ama hana amani kwa nyumba, ni watu wa kelele. Alafu tuko na watu wenye wako na pua kubwa zaidi. Pua kubwa ni watu wenye wako na roho mbaya, hawapendi mazuri ya watu, wako na roho mbaya kama wachawi, ni watu wa mbaya zaidi. Alafu tuko na pua kubwa, alafu imekuja kama imelala kidogo hivi, ikikuja kwa mdomo. Wale ni watu wavuvi, ni watu wenye hawataki kufanya kazi, ni watu wenye hawapendi hard working, hawataki hard working. Sasa hiyo ndio meaning ya hizi mapua. Sasa ukiwa uko na pua refu, ujue wewe ni mtu mwenye ako na akili nyingi zaidi. Ukiwa na pua nono, wewe ni mtu wa vita. Tena hao watu wenye wana pua nono ni watu wa vita zaidi. Alafu ukiwa na nyembamba, wewe ni mtu mwenye anapenda kelele zaidi, kila wakati unatoa panga. Ukiwa na pua kubwa, wewe ni mtu wa roho mbaya. Ukiwa na ile ambayo imekubwa na imelala, wewe ni mvuvi. Kuna wenye wana pua nono zaidi na mara nyingi wana sweat na pua. Watu kama hawa ni watu wenye hawapendi mazuri ya wenzao. Ikiwa mwenzake amenunua gari, yeye anaona wivu. Ikiwa mwenzake amezaa na mke wake, yeye anaona wivu. Watu kama hao wako na pua nono na mara nyingi wana sweat na pua. Sasa ya mwisho yenye hatuwezi sahau, kuna pua ingine ambayo ni kubwa kidogo na ina shimo kubwa kubwa, shimo zake zimeangalia chini. Watu kama hawa wanapambana sana na maisha mpaka wapate ile kitu ambayo walikuwa wanatafuta. Ukiangalia hizi pua ambayo leo tumeongea, utapata 65% ya binadamu sio mtu mzuri. Karibu pua mbili peke yake ndio zinaonyesha mazuri kwa binadamu. Thank you so much. Please subscribe on our channel and share with friends. Hapa ndio mahali tunafanya utafiti na ili tujue vitu ambazo zimefichika hapa duniani. Thank you so much. Please subscribe on PRADO TV. We love you.
Nyamigori to lero ndisore. Anatiso chwe gi sura mamoro wang'a. Jabere Nyamigori to bero ndisore. Anyango dana. Anatiso chwe gi sura mamoro wang'a. E ayuno dibedie. Yiengona masungo jabere nyajoluo. Owuok.
Jaber nya joluo. Ne wawuok mbali sana gi lera toto.
Welcome to PRADO TV, with Adhogi Luo Boss.
Gino miya koni lady jaber e chunya. Anakoni lady ni ne mbasna. Gino miya koni lady jaber e chunya. Anakoni lady ni ne mbasna.